Hao ndio wetu, na wanaotoa sana kwenye makanisa makafara.
Nataka niweze kujua labda kwa kule kwa Lucifer wachungaji wanapokuja, je, wanataka nguvu gani hasa wanapoenda kwa Lucifer?
Wanataka, wanafika, wanajieleza. Kwanza shida ya wachungaji, wanataka hela sana. Hela wameitanguliza mbele. Na sisi kule lile taifa lina hela. Huku mnasema mna hela, lakini lile lina hela. Basi wakihitaji hizo pesa, yanatoka masanduku, hela zimebanwa mle. Anapewa masharti kwamba utakapofika kanisani kwako, sisi tutakuwa pamoja na wewe. Pesa hii hapa ulioitaka, anapewa. Kama ni pete, anapewa. Kama ni cheni, anapewa. Anaambiwa iweke, utakuwa unakuta hela zimejaa na washirika watajaa. Shida ya watumishi wa Mungu, wanataka washirika wengi. Sasa akitaka washirika wengi na akijiunga kwetu, anakuwa wa kwetu. Sisi dawa ile ya mvuto tunampa. Anapewa. Akisema tu haleluya, wote mmeshanyenyuka. Asema huyu ana nguvu ya Mungu. Kumbe si nguvu ya Mungu. Shetani naye ana ishara na ajabu, na Mungu ana ishara na ajabu, lakini ishara za Mungu ni kubwa kuzidi za shetani.
Na je, tunaona hapa kwamba ni ishara zipi ambazo huko kama wewe ulikuwa malikia na ulikuwa karibu sana na shetani, tunaweza kusema kwamba sasa hii ni Freemason. Ulikuwa wanapewa ishara zipi ambazo unaweza ukatuambia hapa, ambazo tunaweza tukaona kwamba kwa sababu Biblia pia inasema kwamba watakuja manabii wa uongo, Biblia inasema. Sasa ishara zao ni zipi?
Nabii wa uongo huwa anajulikana mapema, maana yeye ukiwa na moyo wa tamaa, tamaa ikimkaa yule mtumishi wa Mungu, maana tuna kazi ya kuwa tunaongea na kuwabembeleza. Unaongea, ukiona kwamba umepigana naye umemshindwa, inabidi uongee naye uso kwa uso. Sasa uje kwa kibinadamu kabisa, bwana, mimi nimekuja kuna hili na hili. Unaweza ukajifanya kwamba ni mshirika. Lakini kwa nini hii kanisa inakusumbua mpaka inafikia watu hivi? Anasema bwana, mimi hawa watu naomba naomba, lakini watu hawaji, sadaka ndogo. Maana sadaka ndio ni shida pale kwenye sadaka. Sadaka ndogo Sasa kama ukikubaliana na sisi, mbona jambo dogo? Na kweli siku mbili tatu, miaka miwili mitatu, kanisa limekuwa kubwa, limeongezeka. Unasema limeongezeka kwa nguvu ya Mungu. Watumishi wa Mungu wanaofanya kazi ya Mungu katika roho na kweli hawana maneno mengi, alafu wenyewe huwa wana nguvu ya Mungu. Kila saa utakaposema kwamba niende nikamkute, yeye tayari kashapewa taarifa, anakuwa ameshakujua. Tena hata ukitaka tu kuongea naye unaona kwamba ulimi umenasa, anasema mbona umeshindwa kuongea, ulikuja na nia gani? Basi unamwambia bwana, naomba unisamee. Maana pale kuna nguvu ya Mungu imesha kukamata wewe. Huwezi kusema neno lolote juu ya mtumishi wa Mungu aliyemteua Mungu mwenyewe, ambaye ni Yesu Kristo akiwa ndani yake. Uchawi wowote wa duniani hauwezi.
Na ishara sasa, tunataka tu ishara kwamba tutamuonaje kwamba unaweza Freemason pia wana alama zao, ishara wana ishara zao. Ni ishara zipi ambazo ulikuwa karibu na Lucifer unaweza kuzijua?
Ishara ndio hizi, nataka nikuambie ishara ya kwanza. Hujawahi kusikia kuna kanisa watu wanachukua sabuni, wanachukua mafuta, maji, wanakula keki. Nataka nikuambie hayo yote ni shida tu, manabii wa uongo. Neno la kweli la Mungu ni mwanadamu ameumbwa kwa neno na ataishi kwa neno. Ukikuta watu wanaabudu hivyo, ondoka haraka sana, hapo umepotea. Maana hapo agent yupo na hilo kanisa liko kule. Unaweza ukaabudu hapa na sisi kule tukalitazama, maana kanisa huwa tunalitazama tu kwamba kanisa ambalo la kwetu.
kwamba tunahitaji mtu huyu.
Kwa hiyo tuseme kwamba ukisali kwenye kanisa ambalo limejiungana na wachawi na limeungana na Freemason, tuseme na waumini wake wote ni wanakuwa tayari wameshaunganishwa.
Kuna wengine wanakuwa kwamba hawajaunganishwa wanaokuja wageni. Sasa akiwa na macho ya kiroho hawezi kuabudu muda mwingi pale. Lazima yule mchungaji atamkasirikia kwa sababu anayajua mambo yake. Ukiona mchungaji wa kanisa anakufokea, anakukaripia sana, hakupendi, jua kwamba kuna shida hiyo. Kwamba wewe una macho ya rohoni na unaona mambo yake.
Kwa lazima kufukuza.
Nasema sitaki waumini kama hao wajinga wajinga. Kumbe wewe sio mjinga. Wewe ndiye unayetumiwa na Mungu kwamba utamtolea siri zake.
Na je, maagent walikuwa karibu na Lucifer? Na je, maagent mnawatumaje maagent kwenye makanisa ya kiroho na ambayo yamesimama?
Agent anaweza akatumiwa hata kama mzee wa kanisa. Agent anaweza akatumiwa shemasi ambaye wa karibu na mchungaji. Sawa. Akatumwa. Bwana wewe sasa agent wetu nenda pale ukaongee na hivi na hivi. Maana anakuwa karibu na yule mtumishi wa Mungu. Na kama mtumishi wa Mungu ana nguvu ya Mungu, hawezi kuambatana naye. Lazima Roho wa Mungu atamfunulia yote na atamjua kwamba huyu ni mbwa mwitu, amevaa ngozi ya kondoo.
Ndio. Huyu ni agent
Na agent ana mawasiliano huku na huku. Kwa maana yupo kanisani na kule anafanya mawasiliano na sisi kwamba hivi na hivi, hivi na hivi.
na wachawi.
Sasa na sisi tunamulika, tunamwambia tunamtaka aliyevaa shati la hivi, sura hii hapa ndio anaitakiwa. Na unatolewa kweli?
Na kwa nini sasa mnadili wachawi na mnadili sana na au Freemason, mnadili sana na watu ambao wamesimama kiroho? Kwa nini msiwachukue hao wa duniani tu ambao wapo
Hapana, wale wanavuruga kazi zetu. Kwani unafikiria haya maombi wanaoomba? Unafikiria haya maombi wanaoomba, piga, ninavuruga, anavuruga kweli, sisi hatufanikiwi, na ndio maana tuna hasira nao na tunawatafuta sana. Hatuwezi kumtafuta mtu aliyekuwa wa kwetu, ambaye hatuharibii kitu chochote. Tunatafuta wale wanaoharibu, maana wanatuharibia mambo yetu. Tumeyagharamikia kwa gharama kubwa, alafu wenyewe wanakuja kuharibu. Na kweli wakisema wanaharibu, wanaharibu. Wanasambaza, wanasambaza. Wanakanyaga, wanakanyaga kweli.
mnaharibikiwa huko kwa shetani?
Tunaharibikiwa kule. Vitu vyetu vyote ninabomoa kweli, wanabomoa. Tulipojenga wenyewe wanabomoa.
Na wanaposema kwamba tunafunga hanga, je, kwenu ilikuwa na wasiri nini?
Sasa ukikuta anga limefungwa huwezi kupita. La ufalme wa Mungu.
Linakuwa limefungwaje?
Huwezi, limefungwa kwa sababu njia ya kupita haipo. Na hii anga kuna njia ambazo tunazopita, lakini unakuta njia zimefungwa zote. Na aliyefunga humuoni. Kila ukijitahidi kupita njia hamna. Ukijitahidi kupita njia hamna. Unarudi unapeleka majibu, jamani mimi nimekuta njia zote zimefungwa. Wakijitahidi kwamba wafungue ile njia, wanakutana na moto.
Na je, maombi ya watakatifu au huenda anapokuwa kwamba anaomba ndani kwake yanawaathiri nini nyinyi ambao mkitaka kuingia?
Kwa kweli kama ni mchawi wa kuruka ndani akawa ipo na mtu anayeomba kiroho kweli, haluki. Hafanikiwi. Kwa sababu akisema nafunga siku hiyo haendi. Haendi siku hiyo. Kwa sababu yule kaishafunga, ataenda kwa ajili gani na kwa njia gani? Njia imeshafungwa.
Sasa sisi kama walokole tutawajuaje maajenti ambao wapo kanisani ili kuhakikisha basi mtumishi wa Mungu tuweze kuwajua hawa maajenti wanavaaje, wanakuaje, ili kwamba tuhakikishe basi kanisa la Mungu watu wote wanaokoka. Tufanye nini na tutawajuaje maajenti?
Agenti kumjua, unaweza ukamjua. Agenti ni mtu mwenye kihelehele, asiyetulia. Kila neno yumo. Wakisema kanisani hivi yupo. Wakisema sadaka yeye ndio katoa zaidi. Halafu wakisema kuchangia nini yeye yupo. Sasa unakuwa mchungaji akiona hivyo kama na macho ya rohoni na Roho Mtakatifu yuko naye, Lazima atasema kwamba katika kanisa hili inatakiwa tuombe. Vita imeshaingia kanisani.
Sasa wachungaji wanapenda pesa, inakuwaje?
Sasa mchungaji anayependa pesa ndio wetu. Na makanisa mengi yameangamia kwa ajili ya pesa, maana pesa tunawaletea masanduku ya hela, hela, hela. Akipokea na akipewa kile kitu au anapewa kitambaa. Kitambaa kile cheupe anakiweka. Kwa maana hiyo kila mwisho wa mwezi washirika wanazidi kuongezeka na wanaleta hela nyingi. Unakuta sasa mchungaji alikuwa hana kitambi, ana kitambi. Na huyu kanenepa.